Hey, Raila kufunga mlango. Hii nchi iko na shortage of fools. Raila hapana chezea sisi, na usifikiri sisi ni kama wewe tinga bila mafuta. Hiyo mafuta kidogo iliwekwa na Uhuru tuta drain. Na hapana tisha tisha sisi. Hiyo Joshua Bandia will deal with you. Ati you cannot amend a document that is purporting to amend the constitution. If we can be able to have the audacity to amend the constitution, what about a report that is purporting to amend the supreme law of this land? Mimi najua tu Koran na Biblia tu ndio haiwezi kuwa amended. Kwa hivyo kama umefunga mlango, hatuna shida, kwa sababu hata hiyo BBI ilikuwa ya watu wawili. Fungeni mlango kabisa, tukutane kwa debe kama nafikiri sisi ni mchezo. Sisi tumesema kama kiongozi ya watu walemavu, representation ya watu walemavu either through direct nomination or through the electoral college in which person with disability elect their own. Kama hakuna hapo kwa BBI tutapinga. Kama hakuna NHIF cover kuweza kupatia watu walemavu devices, those are assistive devices like crutches, wheelchairs and so on. Kama hakuna kwa hiyo BBI tutapinga kama walemavu. Kama pastoralists tumesema tuko na irreducible minimum. Kama TJRC report, Akiwumi report na Ndung'u Land report haina implementation framework na implementation timeline, tutaipinga. Na tumesema pia kama pastoralists, kama kugawa rasilimali ya hii nchi ni one man one shilling, sio 1 kilometer one shilling, tutaipinga. Tumesema pia kama pastoralists, kama there is no guaranteed minimum returns for our livestock and livestock byproducts, hiyo nyoka tutagonga kichwa. Kama pastoralists, kama hakuna Livestock Marketing Authority, kama venye kuna Marketing Authority ya kahawa na majani chai, bas hiyo nyoka itarudi pangoni. I can tell you. Kwa hivyo fungeni hiyo mlango, hata hatupembelezani. Kuna wakati tulikuwa tunawapembeleza, let us build consensus, let us do what we don't even want that consensus. If I will be the only one leading the no campaign, I will do that, and I'll gladly do that because I know majority of Kenyans. Kwani kulikuwa na shida gani ya kubadilisha hii katiba? Mimi sikusikia watu wananchi wakisema wanataka kubadilisha katiba. Mimi sikusikia wananchi wakisema kuna kipengee ambayo ni mbaya katika hii katiba. Mimi sijasikia hata hao viongozi ambao wanasema mambo ya handshake na BBI, sijasikia mmoja mwenye amesema kipengee fulani ya hii katiba yetu ni mbaya na ndio inataka kubadilishwa. Ati wanataka kuleta Wakenya pamoja, ati ndio tusipigane baada ya uchaguzi. Kwani tunapigana kwa nini? Kwa sababu kuna single denominator of violence mwenye anakataanga matokeo ya uchaguzi. Sasa huyo single denominator of violence ndiye ataambiwa, tafadhali katika jina la Yesu kubali matokeo ya uchaguzi. Ukishindwa shindika. Kama venye Uhuru alishindwa in 2002, hatukuwa na violence, alikubali alishindwa. Kwa nini wewe ukishindwa tu lazima kuwe na violence? Na lazima mkono yako isalamie Kibaki, isalamie Uhuru, ati ndio tutulie. Bila mkono yako tunauana. So we know the source of violence in this country. Why do you come and say ati lazima watu wagawanye mamlaka? Which mamlaka? Kwa nini Joe Biden agawanye mamlaka na Trump? Kwa nini mnatuambia ati president agawanya mamlaka na prime minister na governor atagawanya mamlaka na nani? Yeah? Tuko na mashindano ya viti sita katika hii Kenya wakati tunapopiga kura. Kwa nini mna concentrate na mtu mmoja, mnasema ati mtu mmoja asichukue mamlaka, ile hali wale wengine watano, MCA, senators na women rep na governors wanachukua mamlaka yote? Wacheni kutuchukua utoto bwana. Hii hatuwezi kubali, na tunasema ya kwamba hiyo BBI leteni, na ndio mtajua hamjui.